Wa Runyenjes, mimi naomba msamaha kidogo, tumechelewa kwa sababu ya kazi mingi, lakini nimefurahi nimefika hapa Runyenjes siku ya leo, na asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi nimekuja Embu leo, mambo matatu ya muhimu kwa hii Embu. Nimekuja mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekuja mambo ya maji, si ndio? Mnajua tuliambia watu wa Mbeere ya kwamba tutatoa maji kule Masinga na Kiambere, tuwapatie maji watu wa Kiambere. Ni kweli ama si kweli? Leo nimekuja kufanya hiyo kazi, tumewapatia milioni 800 na hiyo kazi imefika 30% inasonga. Na hapa Embu, watu wa Runyenjes hoye, nataka munisikize vizuri watu wa Runyenjes. Pia huyu Karemba, Huyu Karemba, sawa sawa, sikizeni sasa. Na huyu Karinda, sawa, huyu Karemba na Karinda walikuja wakaniambia watu wa Runyenjes pia mnataka maji. Na sababu hiyo serikali ya Kenya tunaongea saa hizi na Bank ya Africa Development Bank, na tayari tumekubaliana shilingi bilioni 1.5 ya maji ya Runyenjes. Tumekubaliana. Jambo la pili, mimi nimekuja Embu leo ni maneno ya stima. Muliniambia ya kwamba bado tuko na manyumba nyingi ambayo haijafikiwa na stima. Leo hapa Embu, mbali na ile stima tuliunda last year na hiyo mwaka ingine, mwaka huu tumewapatia milioni 580 ya kuunganisha stima watu 6,600.
Tumewapatia milioni 580.
Tunaelewana jameni? Na tumekubaliana na wabunge wote wa kaunti hii. Tumekubaliana na hao wabunge ya kwamba kila mjumbe atatuonyesha kijiji gani bado haijafikiwa na stima, sehemu gani bado haijafikiwa na stima, tupeleke stima, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza. Tunaelewana? Na hiyo kazi inaanza leo na tunataka ikamilike kabla ya Novemba mwaka huu, nyumba 6,600 iwe imewekwa stima. Tumekubaliana jameni? Na nimesema hivi na nataka viongozi wanisikie, kwa sababu Embu hii ilibaki nyuma kidogo. Nimesema ya kwamba katika mpango yetu ya budget ya mwezi wa 6 tutawaongezea milioni 400 ya stima, ndio tusukume mambo ya stima ifike watu 11,000 watakaopata stima hapa Embu. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mnajua nilisimama hapa hapa nikasema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya soko yenu hapa Runyenjes. Na nimesema hii soko tumewapatia milioni 180 ya kujenga soko yenu hapa Runyenjes. Na hii soko tutakamilisha kabla ya mwisho wa mwaka huu. Murudi pale kwa sababu soko ni ya muhimu kwa wakulima Na soko ni muhimu kwa wafanyabiashara. Ile mazao yetu ya shambani tunataka kupata mahali ya kuuza, tulete hapa sokoni ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Na sio soko moja hii peke yake. Huyu Karemba anajua tunajenga soko ingine Karurumo na tutajenga soko ingine Ugweri. Tumekubaliana? Leo leo naenda tena soko ya Embu Town ambayo tunajenga pale na soko zingine za hapa Embu. Tumekubaliana watu wa hapa Embu? Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena maneno yenu ya barabara. Barabara imetusumbua sana, si namna hiyo? Kidogo tulisumbuliwa na budget, lakini sasa nimekuja kuwaambia na nimeketi chini na hawa viongozi wenu, si namna hiyo?
Barabara yenu ya kutoka Rukoriri hapo kwenda Gathageri, mimi nataka
Barabara yenu ya kutoka hapo kwenda Gathageri, mimi nataka nisukume mpaka Kanyuambora, si ndio? Si ndio? Sikieni, huyu Karemba amesema barabara isiende ikwame pale Gathageri, anasema iende mpaka Kanyuambora. Ni kweli ama si kweli? Na aliniambia ati nyinyi ndio mmemwambia barabara isikwame Gathageri ifike Kanyuambora. Ni nyinyi mlimwambia ama ni kunipanga ananipanga? Nyinyi ndio mlimwambia barabara isikwame Gathageri iende mpaka Kanyuambora.
barabara Gathageri
Basi kama ni amri yenu basi itafika huko Kanyuambora. Sawa sawa. Alafu kuna barabara ingine ya kutoka Kieni pale kwenda Karurumo, si namna hiyo? Imebaki kidogo, mimi nataka niwahakikishie watu wa sehemu hiyo, sasa nimepata pesa ya kukamilishia nyinyi hiyo barabara na tutakamilisha hiyo barabara ikae sawa sawa. Alafu juzi nilikuwa na mkutano na Karinda
Juzi nilikuwa na mkutano na Karinda huyu.
Sasa nilikuwa na mkutano na Karinda pamoja na huyu muungwana Karemba, si ndio? Wakaniambia kuna barabara ingine mnataka inatoka Kevote kwenda Kivwe, alafu iteremke chini iende mpaka Manyatta. Na waliniambia ati nyinyi ndio mmewatuma. Mliwatuma ama kunipanga wananipanga hawa watu? Mliwatuma hiyo barabara ya Kevote kwenda Kivwe, alafu wapi? Mpaka Kithemo. Hiyo barabara iendelee namna hiyo. Bas, hiyo sijaweka kwa budget, nitaweka kwa budget inayofuata ndio nikuje niwajengee. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa hapa Embu, watu wa Runyenjes, tumekubaliana. Mnasema tushirikiane, tufanye kazi. Muliniambia mambo mengine matatu lazima nitaje. Muliniambia nipange masomo ya watoto wetu iwe sawa sawa. Ni kweli ama si kweli? Na kwa hiyo mpango ya masomo ya watoto wetu, kwanza nimeajiri walimu 76,000 wapya kusaidia kusomesha watoto wetu. Na nimeweka funding model ambayo inaongeza pesa kwa mauniversity zetu, tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma.
Na nimeweka funding model ambayo pesa kwa university zetu.
Tumekubaliana jameni? Kitu ingine mliniambia niende nifukuze wakora na cartels kwa mambo ya kilimo ya kahawa, si ndio? Kuna watu walikuwa wamehangaika huko na kufanya ukora mambo ya kahawa, na kahawa ilikuwa imefika bei shilingi 50, shilingi 60, shilingi 70 kwa sababu ya ukora na mambo ambao watu wamejipanga huko. Sasa mimi nataka niwatangazie watu wa Embu, mimi najua nyinyi ni watu wa bidii sana kwa kilimo ya kahawa, na mimi nataka niwapongeze kwa zile kampuni na factory ambao wanalipa wakulima sawasawa.
Nyingi ziko hapa Embu County. Ile bei ya shilingi 70 sasa imefika 100, ingine 110, ingine 140, kwa sababu tumesema tuweke msimamo ya sawasawa na usimamizi wa sawasawa na tufukuze cartels, ndio hiyo kilimo ya kahawa iingize pesa kwa mifuko ya wakulima. Tuko pamoja Embu? Tuko pamoja? Mnasema tushirikiane, tufanye hiyo kazi. Na ndio mimi nataka niwashukuru tena. Mumenipatia huyu kijana kutoka huku kwenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki huyu. Huyu Profesa Kindiki anatosha ama hatoshi? Huyu profesa anatosha ama hatoshi? Na tumekubaliana na Profesa Kindiki ya kwamba sisi tutasimama pamoja tuunganishe taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani tuko na jamii nyingi taifa letu la Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya uongozi, na kazi yetu ni kuunganisha watu wote wa taifa la Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuko pamoja jameni? Na nyinyi watu wa Embu, sawa sawa. Mimi nawashukuru vile vile. Sasa mumenipatia muungwana mwingine mrefu. Huyu Ruku huyu. Wewe simama hapo Ruku. Huyu Ruku ambaye alikuwa mbunge wa kule Mbeere North, sasa yeye atakuwa waziri wa kusimamia public service na kusimamia NYS. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Very good. Umepata endorsement ya raia, sasa wewe enda uanze kufanya kazi. Na leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya Huduma Center. Mimi najua wengi wenu mmekuwa mkisafiri mpaka Embu, mnasafiri mpaka sehemu zingine kutafuta huduma ya serikali. Tumeweka hapa pesa milioni 100 ya kujenga hiyo Huduma Center na itakamilika ndani ya 4 months. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Embu, si nyinyi mlinipatia kazi kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mkaniambia nipange mambo ya elimu, ninyoroshe mambo ya kilimo, nipange barabara, niunganishe stima, nijenge masoko. Si hiyo kazi mlinipatia? Si mtihani iko 2027? Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na yule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo. Bas, kwa sababu ya masaa, wacha niite Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hey, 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 hey. Runyenjes soe. Murearo. Murearo rĩngĩ. Mukenete buria twacererwa President William Ruto. Mimi kwa sababu ya masaa, wacha nisiseme mambo mengi. Mumesikia ile amri rais ametoa ili mambo ya maendeleo hapa isongeshwe mbele. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo miradi kwa niaba ya rais ikamilike haraka, ndio watu wapate manufaa haraka. Jambo la pili, tangu mchague Rais William Ruto, amewaambia mahali amefikisha kazi na ile imebaki atamaliza baadaye.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Wacha nimuite gavana wetu Cecily Mbarire. Wapi ndugu ya Karinda?
Asanti, asanti, asanti. Watu wa Runyenjes, hamjambo? Runyenjes, eh? Runyenjes ha. Nataka kuwashukuru sana watu wangu kwa kufika kushangilia Mheshimiwa William Ruto. Na mwirire uria wacurie goti kwanyu kuonekeo. Baba wetu nũrĩkũ? Baba wetu nũrĩkũ? Na rĩu ũmũthĩ auka tũkuĩrĩte mĩrigo. Na nĩ gĩtũmi namwĩrire nĩ kahinda ga gũta na mĩrigo nĩ yeka atĩa? Nĩ twagĩa thoko, nĩ twagĩa barabara bũra iruthi, na nĩ twagĩa maĩ, nĩguo kana tiguo? Your Excellency, nataka kuomba usikize hapa because umeongea mambo yote, yangu ni kukuomba mambo matatu na si kama ile yako ingine. Kwanza kabisa, damu yetu ya Dhoshi bado tunaingoja, Your Excellency. Number two, kwa sababu we ndio mwenye ile chondo iko na kila kitu. Soko mbili ile mimi niko na shamba na nataka unijengee. Soko ya kwanza Kianjokoma, soko ya pili Kathageri. Ukinipatia hizo mbili, Mheshimiwa Rais, I will do everything to make sure you are the best. Na nakushukuru, God bless you. Na hii hospitali iko hapa ya level 4. Wewe ni mtu wa kusukuma from bottom kwenda up. Nisukume na milioni 100 hapa nisaidie hii hospitali ya Runyenjes level 4, Your Excellency. May God bless you, sir. God bless you. Andu a Runyenjes nĩ mũkũnyitĩrĩra Professor Kithure Kindiki. Moniai na njara. Thank you very much, sir.
Wacha nikubaliane na huyu Karinda. Hiyo soko ya Kianjokoma na Gathageri mimi nitajenga. So sawa sawa, tuendelee namna hiyo. Haya, wacha niite muungwana anaitwa Eric Mushangi Karemba.
Aya, Runyenjes oye! Runyenjes oye! Leo ni leo, asemaye kesho. Asanteni. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Runyenjes. Na kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo miaka ya hapo mbele marais walikuwa wanakuja, wanafika Kirinyaga, wanarudi Nairobi. Wewe umekuwa rafiki ya watu wa Embu kwa sababu hatujamaliza hata mwaka mmoja tangu kuja hapa Rukuriri, na wakati ulikuja ulituachia hiyo barabara. Kwa hivyo tunashukuru. Sihitaji kurudia mambo ya barabara kwa sababu imeisema vizuri sana, na ninajua vile umesema utatenda, utatenda hivyo. Kidogo Mheshimiwa Rais, nitakukumbusha kwamba hapa economy ya hapa kidogo hutegemea ukulima na wafugaji ambao wako na dairy cows. Bei ya chakula ya ng'ombe, Mheshimiwa Rais, iko juu sana. Ningeomba ushughulikie hiyo. Alafu utusaidie na zile milk coolers kwa sababu zinahitajika kwa zile vituo za kuokota maziwa. Wanazingoja sana. Tutafutie kama 5 hivi hapa Runyenjes, tujipange ili biashara yetu iendelee vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa Karurumo wakati ulikuwa naibu wa rais, nilikualika hapa Karurumo ukatuanzishia shule ya technical. Ni vizuri nikuambie Mheshimiwa Rais, hii shule ilikuwa sasa iko na wanafunzi zaidi ya 4,000. Na ninakushukuru kwa sababu nilikuomba pesa ya kujenga hostels, na sasa umetangaza kandarasi ya kujenga hostel ambayo ita accommodate wanafunzi 580. Sasa nakuomba Mheshimiwa Rais, Ikiwezekana, na ninauomba kwa kunyenyekea, it is the only technical college in this area ambayo haina bus. Na kuomba uwaletee tu bus. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, tarehe 1 mwezi ya pili, tarehe 1 mwezi ya pili, hapa kwa hii uwanja ya Runyenjes tulikuwa na marafiki. Tulikuwa na Profesa Kithure Kindiki. Alikuja akasaidia vijana wa bodaboda. Marafiki zetu wote walikuja. Bariri alikuja, Profesa akakuja. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki yetu, lakini wewe hukukuja. Na hatuwezi kubali marafiki zetu wawe wanakosa kukuja mambo yetu. Sasa ukumbuke vijana wako wa bodaboda wako hapa, wewe haukukuja, kuja leo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Namna hiyo. Sasa wewe Karemba, niko na marafiki wengi, na simulisema profesa alikuja ile Harambee. Basi Jumatatu wewe ukuje kwa ofisi, si unajua mlango ya ofisi? Wewe ukuje ofisi, nitakusaidia milioni 5 ya hiyo watu yako ya bodaboda. Ende naye. Ndio? Ya hiyo watu yako ya bodaboda. Alafu mimi nataka hawa vijana wa Karurumo hawa Polytechnic, TTI. Sasa mimi nilikuja pale kuanzisha hiyo college, si ndio? I came there. Sasa hiyo huyu muungwana wenu alikuja akaniambia mnataka hostels. Sasa nimeapprove pesa ya kujenga hostels 580 ama hostel ya wanafunzi 580. Lakini hiyo haitoshi. So we will continue building more hostels, lakini hata nyinyi wananchi wa hapa mpange pange ndio hawa watoto wapate mahali pazuri pa kulala na kuishi. Si ndio? Na hiyo bus, niko na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah hapa, nitamtuma na bus ya hiyo college, atalete basi yenu kwa hiyo college. Ndio? Wapi huyo Ichung'wah? Huyu kijana huyu. Huyu kijana atalete bus. Nitamtuma na hiyo bus. Wacha nimuite mama wetu wa county, mama county, dakika moja, simama hapo. Ay. Mama wetu wa county. Wapi nduru? Fungulia hapa, simama hapo kando. Huyu
Asante sana. Thank you. Thank you Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuja kwetu Embu, especially hapa Runyenjes. Na mimi kama Double N, kama Mama County, ningekuomba tu kwa heshima, kwa sababu tunajua hapa Embu County kuna kitu kinaitwa gender based violence. Kana gukora kwina mbara iribagwa atumia ikaribwa athuri wanasiana na nginyagia FGM, na kuomba tu president wetu utupatie rescue center utujengee. Naomba tu pesa ya kujenga rescue center ambayo itashughulikia gender based violence across Embu County. Number two, Your Excellency, kuna registration iliendelea ya Inua Jamii program. Atumia arĩa akũrũ a mĩaka 70 na kwambata na athuri nĩrenda kũmarĩrĩria tondũ marĩhagwo 2,000 wa mweri. President mongerere marĩhagwo 5,000 wa mweri magĩe kanyamu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mondege tuonaga. Wapi nduru ya Mondege jameni? Niko na MCA wetu hapa, engineer. Niko na wabunge wengi, niko na engineer Muriuki, niko na huyu mama Mary Mainge, niko na Veronica Maina, niko na Mporo Aburi, niko na viongozi wengi, niko na Betty Maina hapo, na sisi wote ni jeshi moja ya kuwafanyia kazi. Watu wa Runyenjes, mimi nitarudi hapa tena na mipango yenu mengine ya maendeleo. Nasema asante sana. Mungu awabariki, Mwathani amurathime. Mungu sana awabariki. Thank you.
And I love you, the people of Runyenjes. Thank you very much.